السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao. Na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma maudhuu khutbatina alyawma, amma maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo, faunwanuha yaqulu, kichwa cha habari kinasema risalatun ajilatun ila shababi almuslimin, ujumbe wa haraka kwa vijana wa Kiislamu. Risalatun ajila ila shababi almuslimin, Ujumbe wa haraka kwa vijana wa Kiislamu. Inna minbar al-yawm yatahaddathu ma'a kulli shabin alladhi hadara khutbata al-jum'ati al-yawma fi masjidina hadha. Hakika ya mimbari ya leo inazungumza na kila kijana ambaye aliyehudhuria khutba ya leo katika msikiti wetu huyo. Kwa hiyo kila kijana namuomba, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban wadiya, niazimeni masikio yenye ufahamu na muniazime moyo wenye kutulizana, tusafiri pamoja ili niweze kukusomeeni ujumbe huyu bimashiatillah. Risalatun min qalbi almuhibbi ila qalbi alhabibi. Wa qabla an uballigha hadhihi risalata ilaykum, na kabla sijafikisha au na kabla ya kufikisha ujumbe huyu kwenu, alaikum an ta'rifu hadhihi al-umur at-taliya, kwanza ni juu lenu kufahamu haya mambo yafuatayo. Anna marhalata ash-shababi fursatu adh-dhahabiyya wa ra'su mali al-insani, ya kwamba marhala ya ujana ni fursa ya dhahabu na ni rasilimali ya mwanadamu. Ujana ni mtaji wa mwanadamu. Ukiona Allah amekufikisha katika marhala ya ujana, hakika amekupa neema iliyokuwa kubwa kabisa. Ni fursa usiichezei ndugu yangu. Ndiyo wakati hasa wa kuitafuta akhera, kadhalika na kuitafuta dunia. Ndiyo steji pekee ambayo Mwenyezi Mungu alisema kwamba ni nyakati yenye nguvu. Umri wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameugawanya kunako mafungo matatu. Alipozungumza katika kitabu chake akasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatan dha'afan wa shayba. Allah yeye ndiye aliyekuumbeni kutokamana na udhaifu. Umri wa utoto huyo Allah akauita kwamba ni umri wa udhaifu, ni umri ambayo hujipangii mambo unapangiwa, hujiamulii mambo unaamuliwa, baadhi ya nyakati unaelekezwa na kila kitu unafanyiwa. Allah akasema huyo ni umri wenye udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa, kisha akajalia baada ya udhaifu nguvu, ambayo ndio umri wa ujana. Sasa ni mwanamume wa miraba minne, ni mwanamume umesimama rijali kweli kweli, huamuliwi mambo unajiamuliwa, hupangiwi mambo unajipangia. Allah akasema huyo ndiyo umri na steji yenye nguvu. Walimala, na kwa nini siwa hivyo? Kwa sababu ni mwanamume ambaye siha ipo kamili, hujalia bado kiuno, hujalia mgongo, hujalia mara sijui miguu inauma, ni siha iko kamili kabisa. Allah akasema hiyo ni steji yenye nguvu kabisa kabisa. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha kajalia baada ya nguvu akakupelekeni katika udhaifu na utu uzima. Ukatazama steji mbili za kando, steji ya utoto na steji ya utu uzima. Allah akasema kwamba hizo ni steji zenye udhaifu kweli kweli. Illa marhalatan wahidatan, isipokuwa marhala moja tu, marhala ya ujana. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alisema kwamba ni sehemu yenye nguvu. Hilo ni jambo la kwanza unatakikana ufahamu. Ama jambo la pili, elewa ya kuwa ujana ni moja ya masala atakayoulizwa mwanadamu siku ya mwisho. Alitueleza hayo Bwana Mtume Muhammad fi hadithi alladhi akhrajahu al-Imam Tirmidhi, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi, Mtume akasema wazi wazi, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusalu an arba'in. Asema Bwana Mtume Muhammad, hatuinua vikanyagio vyake viwili mja siku ya Kiyama Kwanza mpaka ulizwe mambo manne. Asema an umrihi fima ablahu wa an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu. Ataulizwa umri wake ameumaliza vipi, kisha ataulizwa na ujana wake ameupeleka vipi. Ujana ndugu yangu, siku Allah atakuuliza ujana wako umeupeleka vipi. Fakaifa antum yawma idhin taquluna, mnaonaje siku hiyo mtamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Utamwambia Allah kwamba ujana wako ulikuwa ukiwabadilisha wanawake kama nguo, ilikuwa ikifika Jumamosi na Jumapili ujana wangu nikijurisha katika sehemu za ufukwe na maasi na anasa. Kipi utamwambia Allah tabaraka wa taala? Kisha katika hadithi kuna mazingatio. Bwana Mtume anasema mwanadamu ataulizwa umri, na baada ya kujitetea na baada ya kujieleza umri wake mwanzo mpaka mwisho, Allah atamuuliza ujana. Tasawar, vipi Allah anakuuliza ujana wakati ujana ni kipande kinachopatikana katika umri wa mwanadamu, wakati uko mwanzo kisha kuuliza umri wako. Indalla ala shay'in, ikiwa linatujulisha jambo hili, innama yadullu ala ahamiyati shabab, basi hili linatuonyesha juu ya umuhimu wa vijana. Hilo ni jambo la pili lifahamu. Ama jambo la tatu, kijana ukiutumia umri wako vilivyo ni sababu ambayo itakaokuokoa na jua na joto kali la siku ya mwisho. Aliyasema hayo Bwana Mtume Muhammad katika hadithi, anasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba watakuwa katika kimvuli siku ya Kiyama, siku ambapo hapatakuwa kimvuli isipokuwa kimvuli atakachokiweka Allah jalla fi ula. Jumla ya watu saba, Bwana Mtume akasema washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana aliyelelewa katika ibada yake Allah tabaraka wa taala, kuanzia umri wake wa baligh mpaka kumaliza ujana wake, ni yeye na msikiti, msikiti na yeye, ni yeye na ibada za fardhi na nawafil, ni yeye haachi sunna yoyote na mpita, mpaka muonekano wake na maisha ya ujana wake yakawa yanatafsiri dini. Kijana kama huyo, asema Bwana Mtume Muhammad, atakuwa katika kimvuli siku ya mwisho. Ama jambo la nne na la mwisho la kuzingatia, Bwana Mtume alieleza ujana utumikiwe kabla haujaondoka. Katika hadithi akasema ightanim khamsan qabla khamsin, pata faida ya mambo matano kabla ya matano. Jumla ya matano akasema shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya utu uzima wako. Ujana ni nafasi kubwa ndugu zanguni. Ujana ni nafasi muhimu ukiona Allah tabaraka wa taala amekufikisha. Ndugu zanguni mnaonisikiliza, muamala wa vijana tuliokuwa nao kwa sasa ndio utakaotupa taswira ya Uislamu wa kesho. Mujtamaa wowote ule ambao vijana wake wote watakuwa wanapendwa waitwa wasanii, vijana wakawa wanasuka manywele kama wanawake na kutoboa masikio kama mabinti na kususha manguo yao mpaka chini ya maikalio kana kwamba hawana mikanda ya kuvaliwa, wakawa wavivu wa kufanya kazi, wakawa hawana juhudi ya kutafuta ilmu. Jamii ikawa na vijana kama hao, basi tambuani ya kwamba Uislamu wa kesho hakuna watu. Na jamii ikiwa na vijana ambao wanajituma kweli kweli katika masala ya ibada, wanafanya kazi kwa juhudi, wanatafuta ilmu kwa bidii zote, jamii ikiwa na vijana mfano wa hao, basi jamii hiyo unatoa Uislamu wa kesho, unatoa nuru na unaleta harufu iliyokuwa nzuri. Vijana wenzangu mnaonisikiliza, msighuriki na ujana ambao Mwenyezi Mungu kakupeni. Kam min unasin gharrahum shabab, ni wangapi katika watu ujana uliwaghuri.
Hao ninaokuelezeni, Allah tabaraka wa taala aliwafungulia kweli kweli, walipata, kawapa afya iliyokuwa kamili, kawapa mpaka na mapesa, lakini walifanya mambo ya ajabu kweli kweli. Disko za Bujumbura zote ndo zilikuwa zao, walikuwa wakibadilisha wanawake kama manguo, tena walikuwa wachagui mbivu wala mbichi. Vijana hao nakwambieni ndugu zanguni, twanga pepeta, hizo ndizo zilikuwa hali zao. Maskini wakasahau ya kwamba umri haugandi, umri unakwenda, ngozi zinakunjama na nguvu zinakatika. Wanqalabu ba'da al-la'ibi wal-lahwi ila al-khasrati wan-nadama. Hao ninaokuelezeni wamekuja kujizindua, hakuna chochote walichokifanya. Hao walikuwa na majina, walitajika na wakasemekana kila kona, lakini mpaka muda huyu na kueleza hawana hata kibanda cha kuku. Sasa hivi wamebakia katika kujisifu maskani. Unajua ujana wetu sisi mmekuwa vipi? Imeishia hivyo tu, lakini hakuna chochote walichokifanya. Ujana waliupeleka ndivyo sivyo, mpaka muda huyu inakuwa ni hasara na majuto. Musiwe kama hao waliotutangulieni, chukueni ibra na mafunzo kwa hao waliopita kabla yetu. Ujana ndugu zanguni, ulimwengu wa sasa umefasiri kwamba ujana ni kufanya mambo ya hovyo, na ndio maana akionekana kijana anafanya mambo ya hovyo anapongezwa kwa kutumiwa neno, ndiyo ni wakati wake, bado kijana. Nani alikueleza kama ujana ni kufanya mambo ya hovyo? Nani alikwambia kwamba ujana ni kufanya mambo yasiyoeleweka? Na wengine wanasema ujana maji ya moto, na sisi tunasema illam yatfauhu bibardi limani sadiq ahlaka sahibahu, kama hakuupoza kwa baridi ya imani ya kikweli kweli, basi utamwangamiza mwenyewe. Ujana ndugu zanguni ni nafasi kubwa ambayo kuwa makini na kuwa chonjo, usije ukaikosa akhira baada ya kuikosa dunia. Tosheka na haya niliyokueleza. Njo sasa nikusomee risala yangu hii kwa siku ya leo. Kila mmoja iweke katika uvungo wa moyo wake. Risala imekusanya mambo masaba. Allah Allah fi zina, Allah Allah fi lghina, i'malu wa taawanu wa taallamu waabudu rabbakum wakthiru dhikra almaut. Hii ndo risala kwako wewe kijana. Risala ya kwanza inasema Allah Allah na suala zima la uzinifu. Asilimia kubwa ya vijana wamelichukulia dhambi hili kwamba ni dhambi dogo kwelikweli, ni dhambi ambayo imekuwa hatari kabisa katika mujtamaa na umma wa Kiislamu, na hasa katika jamii ya vijana. Wallahi billah, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, munahesabu kwamba ni dogo, lakini mbele Allah tabaraka wa taala ni kubwa. Vijana, hakuna dhambi wameiona dogo kama dhambi ya uzinifu. Mwokopeni Allah vijana, na mufahamu kwamba Allah anatuona. Hakuna asiyejua kati yetu ya kuwa Uislamu umepiga vita hilo, bali Mola wetu alitueleza akasema tusikurubie, kwa hakika yake ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya. Hakuna asiyefahamu hilo, lakini vijana wameiona kwamba ndiyo kazi. Wengine wamefanya vyumba vyao vya kulalia kwamba ndio gesti ya kumpa huyu na yule. Asubuhi anampa Umar, jioni anampa Qasim. Habari zimekuwa ni hizo, habari nzito kweli kweli katika mujtamaa wa Kiislamu, tena za kusikitisha. Wengine uwezo wa kuoa nao, lakini hawataki kuoa. Tena mwingine anakuambia ikiwa maziwa ya bure napata, ng'ombe wa nini? Nasema hivyo kwa maana ikiwa mwanamke muhuni anampata, ya nini ajitabishe kumtafuta mwanamke wa halali? Hatari kweli kweli. Vijana na kunasihini, leo ni vijana tabaan, lakini kesho na nyinyi mtafikia kuwa watu wazima na mtafikia kuwa na watoto, pengine mabanati. Allah atakuruzukuni nadhani, na ndivyo ilivyo.
Hutoridhia binti yako afanyiwe kama unayoyafanya kwa sasa. Hilo lizingatie. Kama unavyofanya machafu kwa watoto wengine, basi tahadhari, kesho yanaweza yakakufikia na wewe. Vijana, Bwana Mtume Muhammad alijua hatari hii kwetu sisi kama vijana, na ndio maana akatangaza waziwazi akasema, ya maashara shababi man istataa minkum albaata falyatazawaj. Enyi kundi la vijana, khitabu imetuelekea sisi vijana, asema mwenye kuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Bwana Mtume alijua hatari iliyoko kwetu sisi vijana, na ndio maana akatoa tangazo hilo kwa kila kijana. Na uwezo si mambo marefu, uwezo uliokusudiwa na Mtume ni istita'u alquwa wa istita'u almali, ni uwezo wa nguvu za kiume pamoja na mali ya kumlisha huyo mtoto wa kike. Tahadhari ndugu zanguni, zina ni min a'dhami dhunubi wa min akbari alkabairi, ni moja katika madhambi makubwa makubwa, tena ni moja katika makubwa juu ya makubwa. Usilichukui dogo hilo, hakika lina hatari mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ya subhanallah, mpaka mabanati wa Kiislamu, vijana wa kike wa Kiislamu wamejiachia kweli kweli, wamekuwa bendera fata upepo, wamekuwa juu kama tiara. Vijana wa kike hakuna aibu wala haya katika macho yao, wamejirahisisha kabisa kabisa. Tazama hatari ilivyokuwa nzito. Zama za nyuma wasiokuwa Waislamu walijua ni vigumu sana kumpata mtoto wa Kiislamu, kwanza sharti mpaka usilimu. Lakini hawa tulionao sasa hivi, ya subhanallah, hawa tulionao sasa hivi anapambua nguo zake kwa kafiri. Kafiri asimjua Allah wala hajui kustanji akenda chooni, lakini mtoto wa Kiislamu anapambua nguo zake kwa kafiri biduni haya, bila ya haya wala aibu kabisa kabisa. Hii ndio hatari tumefikia kwa vijana wa Kiislamu. Tahadharini ndugu zanguni vijana na suala zima la uzinifu. Zina ni hatari kweli kweli. Huyu ni ujumbe wa kwanza. Tahadharini, mwenye kuwa na kipato cha kuoa basi afanye hivyo kutafuta ndoa, na huko ndipo tutakapofaulu na ndipo tutakuwa tumepata njia iliyo sahihi. Hii ni risala ya kwanza. Ama risala ya pili, Allah Allah fil ghina. Vijana, ala ala na suala zima la miziki na nyimbo. Hili suala limekuwa tete tena tata katika jamii ya vijana wa Kiislamu. Hakuna watu ambao wameona wakuigwa kama hawa wapuuzi wa nyimbo na miziki. Mpaka wengine vijana utawaona hapa msikitini katika safa, amekuja ameweka manywele yasiyoeleweka, ameweka kikuku, tafikiri jogoo anataka kuwika nini. Amemwona mpuuzi mmoja amefanya, sasa na yeye anaiga kwa kukopi. Hatutofaulu vijana kama jamii itakuwa na vijana wasiojielewa kama hawa, hatuwezi tukafaulu kweli kweli. Tahadharini na suala la nyimbo na miziki. Miziki imekatazwa kwa dalili mbalimbali za kitabu na sunna, lakini hiyo ndio imekuwa fashion. Simu zetu hizi, ingia katika simu za vijana utakuta miziki imepangana, utafikiri ni sura za Qur'ani zimepangana albamu mule katika simu zao. Vijana ndo kama hao. Hakuna watu wamewaona ni role model kama hawa vijana wa kipuuzi, na ndio maana wanawaiga, na ndio maana wanataka wafanane kama hawa vijana. Na kuelezeni, musishituki na hawa vijana wa kipuuzi. Billahi alaikum, hawana lolote wala chochote. Kinachowakuza wale vijana ni media. Media ndo zinawapaisha, kwa sababu media ni hatari kweli kweli. Media inaweza ikafanya punja la mchele likaonekana kama jabali. Media inaweza ikaifanya sisimizi ikaonekana kama tembo. Kinachowakuza wale vijana ni media tu, na vijana wameghurika, wamekwenda kwa mrengo kama huyu. Na hili jambo la pili la miziki ndilo linalohamasisha jambo la kwanza tumemaliza kusema. Kama vijana Uzinifu wameona ni jambo dogo, basi miziki ni moja inalochangia katika maovu hayo, mpaka tumewapa majina kwamba ni mastaa, ni manyota, ni kioo cha jamii. Kwa lipi hasa wanalofundisha jamii? Kioo cha jamii anaweza akakaa shakli yake mwenyewe, ukimuona mwenda wazimu si mwenda wazimu, mwenye akili timamu si mwenye akili timamu, mavazi yake, manywele yake. Hivi kuna kioo cha jamii anaweza akamvuta bangi kama yule? Kuna kioo cha jamii mwenye kusuka manywele na kuweka mereni sikioni, halafu tunasema kioo cha jamii. Kwa lipi hasa wanalofundisha jamii? Vijana tujielewe, nahnu shababu lmuslimin, sisi ni vijana wa Kiislamu, tujielewe ambapo tupo na nafasi yetu. Jamii ikiwa na vijana wapuuzi kama hawa vijana, jamii hiyo haiwezi ikaendelea hata kwa nukta moja. Suala la miziki acheni kwa dakika moja. Madereva wengi ni Waislamu, ingia katika mabasi yao uone wanaoweka masaloni vinyozi, baadhi yao ni Waislamu. Nenda katika masaloni yao uone. Kinachosikitisha zaidi, kazi tulizonazo sisi vijana wa Kiislamu. Uliza maduka tulionayo hapa mjini, utakuta ni polo na mfano wa hao, ndo watu wenye maduka wanawauzia watu vyakula. Sisi vijana kazi yetu kubwa ni kuwauzia watu miziki na kununua miziki. Ma DJ ndo utakuta ndo habari zetu, DJ Karimu, DJ Masudi. Sisi tuko kwa ajili ya kuwauzia watu miziki na kuwanunulia. Hii ni hatari kabisa kweli kweli. Vijana, risala ya pili, tahadharini kabisa na suala zima la nyimbo na miziki. Risala ya tatu, vijana tufanye kazi, vijana tumikeni. Uislamu hujataka watu wa kulea mikono. Vijana wamekuwa wapuuzi baadhi yao, illa man rahima Allah, isipokuwa walirehemiwa na Allah. Kijana miaka 28, kazi yake anatoka asubuhi baada ya sala alfajiri na remote yake mkononi, ni kutoka season fulani kwenda season nyingine mpaka dhuhuri ameikalia hayo. Akimaliza dhuhuri ati anakwenda kumuuliza mama kwamba kuna chakula. Kama umru, ana miaka mingapi? 28 sana, miaka 28. Devu lote limejaa kidevu, hana mpango wa kujishughulisha, hana mpango wa kufanya kazi. Kwani Uislamu umetulia sisi hivyo? La wallah, la wallah. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, waambie Muhammad wafanye kazi, Allah na mtume na waumini wataziona kazi zao. Tufanye kazi kwa bidii. Nyinyi hamuoni yule kijana aliyokuja kuomba kwa Bwana Mtume Muhammad? Kijana, kuna vijana wengine mfano wa huyu kijana, yeye kazi yake hataki kujishughulisha, kila mwenye kumwona una 1000 unichoree, yeye kazi yake ni kuchorewa, kila mtu anataka mchoree. Kufanya kazi kwake mvivu kama yeye hakuna. Alikuja kijana mfano wa huyo kumwomba Bwana Mtume Muhammad, lakini Mtume alimwona ni kijana mtanashati, ni mwanamume wa miraba minne, akamwikaza kitako kutaka kujua maisha yake yako vipi. Kisha baadaye akamuuliza anachomiliki nyumbani. Kijana akasema sina isipokuwa vyombo viwili ambavyo tunawekea maji. Mtume akamwambia kalete vyombo hivyo. Vyombo vile vikaletwa mpaka mbele ya Bwana Mtume. Mtume akavipiga mnada, akasema nani atanuuzia? Sahaba mmoja akasema mimi nitauza kwa dirhamu moja. Mtume akasema nani ataongeza dirhamu nyingine? Mara ya kwanza mpaka mara ya tatu. Sahaba wa pili akasema mimi nitavinunua kwa dirhamu mbili. Akapewa vyombo vile, Mtume akapokea dirhamu mbili. Tazama Mtume anavyotulea sisi vijana, anamwambia kijana, sikiliza, hizi dirhamu moja utakwenda kununua chakula ule na familia nyumbani. Hii dirhamu ya pili nenda sokoni ukanunue shoka. Kwa muda wa siku 15 mchana hapa Madina nisikuoni. Nenda mashambani ukakate kuni, kisha nenda ukauze sokoni. Kijana alifanya hivyo, akafata maelekezo aliyompa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya siku 15 kijana amemiliki dirhamu 10 mfukoni mwake, tena kavaa na kanzu ya kupendeza. Hivyo ndivyo Uislamu unavyotutaka. Uislamu hautaki watu wasiofanya kazi, walezi kabisa kabisa. Na wazee wangu, Wainueni vijana, kaeni shura, ba mdogo na ba mkubwa, tunafanyaje kijana anakuwa, tunafanyaje kwa kumwinua huyu kijana? Kaeni shura, tumpe mtaji afanye kazi, au tumnunulie leseni, tumfunze gari aende kwa dereva, au tumsafirishe nje ya nchi. Wainueni vijana wawe na ajira. Akija hapa imamu akisema kuna tatizo hapa msikitini, kama vijana wote wako na ajira litakuwa lepesi kutatuliwa kazi hilo. Lakini vijana wakiwa hawana ajira, matokeo yake ndo watakuwa vuta bangi, matokeo yake ndo watakuwa hawaeleweki kabisa. Kuna mambo mengine wazee mnafanya ni mambo ya hovyo kweli kweli, ya hovyo kabisa kabisa. Unamkuta kijana anamaliza masomo yake thanawi, akimaliza hiyo thanawi anafanyiwa pati kubwa, bonge la sherehe. Tena hiyo pati inaweza ikachukua mpaka mamilioni ya pesa, mamilioni ya pesa. Alafu baada ya hiyo pati ati kijana anaanza kurandaranda mtaani, hana chochote, hana cha huku wala cha kule. Hivi tumetumia akili kweli kweli? Kwa nini hayo mamilioni ya pesa tusiyatumii kwa kumwinua huyo kijana kimaisha? Lifikirieni hilo. Tazama masahaba walioleleka katika madrasatu Muhammad ibn Abdullah pale Madina. Bwana Mtume alipohama kutoka Maka alikuja na wenyeji waliotoka Maka wanaitwa Muhajirin, Muhajirun. Walipofika pale Madina, Mtume aliambia watu wa Madina wachukua kila mmoja mmoja mmoja. Abdurrahman ibn Auf, sahabiyul jalil, tena maarufu. Huyo bwana alipokelewa na mwenyeji wake pale Madina anaitwa Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' ndo alimpokea Abdurrahman ibn Auf. Tazama, yule Saadi alimwambia Abdurrahman, sikiliza ndugu yangu, hapa Madina wanajua kwamba mimi nina mapesa mengi sana. Anasema saaqsimu mali baini wa bainika shatraini, nitazigawa mali zangu mimi na wewe nusu kwa nusu. Mali zangu nitazigawa nusu, upeleke nusu, nipeleke nusu. Mtu anaweza akasema jambo dogo. Wako watu wanawapa mashehe magari, wanawapa mashehe mpaka majumba, jambo dogo. Kamwambia kubwa kuliko, anamwambia walimraatani, na mimi nina wake wawili. Nasema fa utalliqu ihdahuma, nitamtaliki mmoja wao. Fa idha nqadat iddatuha, atakapomaliza ida yake utamua wewe. Atadruna madha qala lah, hivi mnajua Abdurrahman ibn Auf alimwambia nini mwenzie? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min almuttaqin almukhlasin lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na namwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Bwana yule Abdurrahman alipoambiwa na mwenzie, kapewa utajiri sasa huyo, lakini kwa kuwa ni watu walilelewa katika mafundisho ya Mtume, jawabu lililotoka katika kinywa chake alimwambia barakallahu laka fi ahlika wa malik, Allah akubarikie wewe katika mali zako na watu wa nyumbani kwako. Dulluni ala suqi, nionyeshe soko iko wapi. Ndo msaada tunataka. Mimi mchapakazi, nielekeze tu njia ya sokoni, ukinionyesha soko mengine niachie. Alionyeshwa soko Abdurrahman ibn Aufi. Hadithi inasema siku hiyo alipokwenda sokoni, alirudia siku hiyo ana ngano pamoja na samli. Haya ndo mafundisho tuliofundishwa sisi kwa Bwana Mtume Muhammad. Vijana, maisha ya Bujumbura amekataa, hama, nenda Changuzo, nenda Makamba ukayanza, huenda Mungu akaweka taisiri sehemu zile. Hatujakataza atakwenda nje ya nchi, maisha hapo yamekataza, nenda hata nje ya nchi ukatafute riziki.
Hivyo ndivyo Uislamu ulivyosema, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yeye ndiye ambaye aliyekujalieni ardhi kuwa ni dhalili, ardhi imetulizana. Allah anasema famshu fi manakibiha, tembeeni katika manakibi za ardhi, nendeni kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, nendeni mukatafute riziki. Wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur, na mule kutokamana na riziki yake. Haya ndo maagizo tuliopata kutoka katika Qur'ani. Tufanye juhudi ya kufanya kazi kwa bidii. Uislamu unataka watu wenye kutumika. Ujumbe mwingine katika risala yangu, vijana tupendane, taawanu, tusaidizane. Katika mambo yamefanya vijana leo kufeli ni roho za visokorokwinyo, ni roho za umimi. Anataka yeye ndo yeye, akipata taki na mwenzie apate. Hili ni moja katika mambo yametufelisha sisi vijana. Vijana tuwe na mapenzi, kwani hamkusikia Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni katika wema na uchamungu na wala msisaidizane katika uovu na uadui. Mambo yametufelisha sisi ni roho mbaya, hatuna msaada. Akipata yeye hataki mwenzie apate. Kana vijana wanaofanya sababu za kwenda kutafuta riziki Dubai, kanao wakupe habari za Dubai, utasema kama hali ndo kama hii, vipi Mungu atakubarikieni? Kama hali ndo hii, Allah hawezi akabariki kwa roho kama hizo. Lazima tuwe kitu kimoja. Pale Madina kulikuwa na kabila linaitwa Ash'ariyuna. Hawa mabwana ilikuwa wanamume mchana wanatoka wanakwenda kutafuta, kisha jioni kila mmoja analeta mapato aliyoyapata. Awezekana akawa ni bachelor, hana mke wala mtoto, lakini amepata kilo 7, na mwingine na watoto wa 7 na mke kapata kilo 1 au 2. Lakini ilikuwa ikifika jioni wanachanga yale mapato yote wanaweka sehemu moja, kisha wanagawa kila mmoja sawa na watu wa nyumbani kwake. Waona watoto wangapi? Mimi sina familia, anapata kilo 1. Waona wangapi? Mimi na wa 7 na mke, anapata vilo 9. Hawajali hata kama anawake ameleta kilo 1 atapata vitisa, hata kama ni bachelor ameleta vitisa atapata kimoja. Mtume alipofika kwa hawa watu alipendezeshwa na kile kitu alichokifanya, kitu cha umoja na kusaidizana. Waislamu vijana tuwe na roho za kusaidizana. Una sehemu unaona kwamba hapa yuko ndugu yangu anaweza kazi hiyo, mkokote mkono. Akipata manufaa yatarudi kwetu sisi. Kwani akija hapa msikitini akatoa sadaka, si manufaa yanarudi kwetu sisi? Kwa hiyo tuwe na roho za kupendana, tuwe na roho za kusaidizana. Umoja, yadullahi ala aljamaa, amesema Mtume, mkono wa Allah uko pamoja na waliokuwa pamoja. Al-ittihadu alquwa, kama walivyosema wenye kusema, umoja ni nguvu. Kama vijana tutakuwa kitu kimoja, tutapiga hatua na tutapiga maendeleo kwa haraka haraka, kwa kuwa muda unafika mbali. Ujumbe mwingine, vijana tusome, tutafute ilmu. Katika risati ambayo nimeshaifanya, vijana tuliokuwa nao hakika wana katika upeo wa ilmu na hasa katika dini yao wako chini kabisa, chini kabisa. Baadhi ya masaili madogo madogo anaulizwa kijana apate jawabu. Vijana hatutofika kama hatutafuti ilmu, na ilmu ya kwanza ni ya kutuelekeza sisi kwa Allah. Vijana tumekuwa vivu kutafuta ilmu. Akija msomi akaweka hapa kiti akasema, jamani, kuna halaka hapa ya kielimu. Tizama zile halaka inavyokuwa dhaifa, vijana wote wako mpirani, hakuna anayejishughulisha na kutafuta ilmu. Vijana tusome, tusome, hatuwezi kufaulu kama tuna ilmu. Yuko mmoja alizungumza akasema, lililmi walmali yabnu nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu wanatengeneza ufalme. Ufalme utengenezwe kwa ufukara na ujinga. Tutafute ilmu kwa njia zote, na hakuna asiyejua kwamba dini yetu ndio dini ya kwanza iliyokuja kuhamasisha elimu.
Tusome vijana, elimu ya kwanza kutujuza Allah, pia na elimu ambayo itakuwa na manufaa katika dunia yetu. Tusiache kusoma, tusiache kusoma hizo zingine. Leo elimu zetu zimeisha madarasa 13. Basi mtoto wa Kiislamu akimaliza madarasa 13 hakuna kuendelea. Kesho tutanyang'anywa haki kwa sababu hakuna mtu aliyosomea sheria. Tutanyang'anywa haki, hakuna atakayetutetea kwa sababu hakuna anajua sheria. Hatujakatazwa sisi kusoma ilmu zingine kama zina manufaa na sisi. Tazama, kuna mtu anafika kwenye hospitali ya Mfalme Khalid pale, amemkuta daktari Muislamu au nesi Muislamu, anavyomshughulikia mambo yake kwa ule Uislamu tu, anamfuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tena unamsikia Muislamu anasema kwa kweli Uislamu ni nuru, kama singempata yule baba Muislamu kabisa, kama manfaa ndo haya kwa mtu mmoja, unaonaje tungekuwa na watu 100? Kama manfaa yanaonekana kwa mtu mmoja, tungekuwa na watu 100, tungepiga hatua kiasi gani? Tutafute ilmu, tusome kwa juhudi, na vijana waliokuwa katika mstari wa kutafuta ilmu wapeni nguvu, wapeni nguvu kwa hali zote, kuwasukuma kipesa, kuwasukuma kihali, wasogee mbele. Hawa vijana wakiwa na ilmu ni taa katika taifa letu la kesho. Kisha tufanye ibada, tumwabudu Mungu. Isiwe ibada ni za Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vijana, isiwe ibada ni za Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Ibada kama hizi hazitotufaa huko mbele tunapoelekea. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Na ujumbe wa mwisho, tukumbuke kama tutakufa. Huwa vijana wao masala ya kufa hawapo, wanajua kwamba wazee ndo wanakufa, lakini kumbukeni kwamba tutakufa. Tena kifo akisubiri ati mpaka uwe mtu mzima, la, kifo hakisubiri mpaka uzee. Kumbukeni kwamba tutakufa, na wako wengi ambao wengine tumewazika kwa mikono yetu, vijana kama sisi, ashababu mithluna, vijana kama sisi tumewazika kwa mikono yetu. Kwa tukumbuke kwamba hilo tutakufa. Ndugu zanguni, vijana ni watu muhimu, na kama mtawacha vijana wakapotea, basi mjue kwamba umma wa Kiislamu tumekosa watu. Na kama mtawatengeneza hawa vijana wakawa katika mstari, Uislamu wa kesho utakuwa mzuri. Tizama Bwana Mtume Muhammad kwa kumaliza alivyowalea vijana. Tizama hichi kisa kiko hai nakupa, utazame Mtume alivyowalea vijana. Mwishoni wa uhai wake Bwana Mtume aliandaa jeshi pale Madina. Hilo jeshi linakwenda kupambana na Warumi. Warumi ndio taifa tishio zama zile. Rumi na Fursi ndio ilikuwa Marekani na Mrusi zama zetu. Wana kila kitu, wana vifaa, wana nguvu, wana mali, wana wanajeshi, wana kila kitu. Bwana Mtume anaandaa jeshi, na huku nyuma tayari zimeshapitakana vita mbili na hawafui dafu. Vita vya Mu'ta ilikuwa ni wao, hawafui dafu. Akaandaa vita hivyo, anamchagua kiongozi wa jeshi Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid kijana wa miaka takriban 17 katika umri wake, anakwenda kuongoza jeshi lenye taifa tishio ulimwenguni. 17 umri wake, anamchagua huyu ndo ataongoza jeshi. Tazama Mtume alivyowalea vijana mpaka anakufa, anajua sina matatizo, vijana nimeweka katika usalama. Mambo yalikuwa hivyo. Usama anachukua jeshi anakwenda, anafika njiani anapata habari kwamba Mtume hali yake si nzuri. Anasema tukae hapa mpaka tusikie ripoti itatoka Madina. Mpaka mwisho yote ripoti inakuja Mtume amekufa. Wakatulia pale mpaka amechukua utawala Abu Bakr ni Siddiq. Abu Bakr ni Siddiqi, watu kuonesha kwamba huyu kijana alikuwa mdogo kweli kweli. Serikali yake walikuja kumtongoza, kumwambia amrudishe ule kijana, ile vita ni kubwa, hatoiweza. Kuna Khalid ibn al-Walid, habari zake zinafahamika. Kuna makamanda wakubwa wakubwa hapo wanazoea jeshi. Kwa mrudishe haraka sana, atakwenda kuangamiza jeshi yule. Abubakar anaona mbona mimi siwaelewi nyie, mtu aliyowekwa na Mtume, mimi Abubakar nimbandue? Mimi Mtume aliacha anasema huyu Nina ujasiri gani mimi wa kufungua domo langu nimwambie mtu arudie? Wallahi nakuapeni kwa jina la Allah, anatoa amri jeshi lisonge mbele. Kijana wa miaka 17 alikwenda kufanya maajabu, alirudi na ushindi miaka 17, kuonesha Mtume alivyowalea vijana. Kama tutawalea vijana tutakuwa na ngao kubwa. Na si hao tu, mwaka wa 8 alipofungua Maka pale, wakati wa Fathi Maka, alimwacha kijana ndo aendeshe ibada za watu pale Maka. Si hao tu, mpaka katika daula Uthmania, Muhammad Fatih, kijana wa miaka 21 ndiye aliyefungua Baitul Maqdis kwa mara ya pili. Hawa ni vijana, kwa kuwa walilelewa mambo yakawa mazuri. Hadhihi risalati ilaikum, huyu ndo ujumbe wangu kwenu. Fakhudhuha biaidikum, uchukueni kwa mikono miwili. Wasma'u li biadhanin wa'iyatin wa qulubin wadiya, na muusikilize kutoka kwangu kwa masikio ya fahamu na nyoyo yenye kutulizana. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي فتيات المسلمين، اللهم اهدي أمهات المسلمين وآباء المسلمين بكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل صيامنا وصيام شهر رمضان الكريم، اللهم تقبل قيامنا وقيام شهر رمضان الكريم. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا بجودك يا أجود الأجودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.